Zako tena mchana wa leo sisi pamoja na wafanyabiashara wa eneo hili la Bunju B ambao wametimiza neno lako nalosema katika kila kazi kuna faida, na amekuja kuitafuta hiyo faida kwa vitendo, kwa bidii na kwa juhudi. Ninakuomba Mungu mwenye nguvu ukaguse mioyo yao kipekee, ukaseme na kila mmoja, ukajenge na kupanda mbegu yako njema ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Kukawe na uwepo wa Mungu usiokuwa kawaida mahali hapa, na Roho Mtakatifu akisema na moyo mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya akina mama na akina baba wanaouza biashara kwenye magenge. Asante kwa ajili ya ndugu zetu wa bodaboda ambao wanapakia na bajaji, na asante kwa ajili walio kwenye maduka wakifanya shughuli zao. Kila mmoja mjalie neema ya kuyaelewa maneno yako, maana pasipo kulielewa neno hakuna uwezekano wa kuwa na imani. Asante kwa sababu baada ya kuelewa ataamini, na akiamini ataokolewa, maana neno lako nasema aminie ataokolewa. Asante kwa ajili ya nguvu za wokovu ambazo ziko mahali hapa tayari. Natiisha falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninafanya kila kitu kipige goti kwa Kristo katika jina la Yesu aliye hai, na wote tuseme amen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ujumbe nilionao mchana wa leo ni uhakika wa ushindi dhidi ya dhambi. Uhakika wa ushindi dhidi ya dhambi. Uhakika wa ushindi dhidi ya dhambi. Mwambie jirani yako, uhakika wa ushindi dhidi ya dhambi.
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 Sawa kabisa. Utangulizi. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, bila kasoro wala bila hitilafu yoyote. Wakati Mungu anamuumba mtu kwa mjibu wa kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi 28, maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho juu ya uso wa nchi. Wakati Mungu anamuumba mtu, maandiko yanasema Mungu alimuumba kwa sura na kwa mfano wake. Maana yake kile ambacho Mungu ndivyo alivyo ndicho kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu. Ndio maana unaweza ukaona hata serikali za wanadamu zinapambana kuhakikisha watu wanaishi maisha ambayo walau yana utu na yana ubinadamu, kwa sababu binadamu au mtu ameumbwa akiwa na asili ya Mungu. Chochote ambacho ni kibaya au ni asi, mwanadamu yeyote ambaye bado yuko sawa, hajaharibiwa sana, hawezi kubaliana nacho. Ndio maana unaweza ukaona mtu akitenda tukio ambalo haliko sawa, wanasema huyu ni mtu au ni mnyama? Maana yake wanajiuliza, kama ni mtu kweli, mbona ile asili ya Mungu ndani yake haifanyi kazi? Kama ni mwanadamu, huo ubinadamu uko wapi? Mbona amefanya tukio ambalo halifanani na ubinadamu? Na ubinadamu ni ile hali ya kuwa na sura na mfano wa Mungu, sawa na Mwanzo 1:26. Mtu anapopoteza sura na mfano wa Mungu ndani yake, anaanza kufanya vitu ambavyo hata jamii haikubaliani navyo. Anaanza kutenda matendo ambayo hata jamii haikubaliani nayo. Kwa mfano, wote hapa tumekaa tunayasikia maneno haya ya Mungu. Jamii ambayo tumetoka ndani yake, hakuna jamii ambayo inakubali ya kwamba mwanaume atoke nje ya ndoa atelekeze familia. Hakuna familia inayokubali namna hiyo. Hakuna mwanadamu hata yeyote mwenye akili. Ukienda kwa baba mkwe wako au mama mkwe au mashemeji na mawifi zako, ukawaambia kaka yenu anitunzi, ashughuliki na familia, amepata mke mwingine, amepata awala, wala wao hawezi wakakwambia, hawezi wakasema ni mwanaume ndo wanaume wenyewe huo. Hawezi wakasema ndo kidume cha mbegu hiki. Utasikia wote wanasema kaka yetu amepatwa na nini? Kwa nini asitulizane na mke wake mmoja? Kwa nini asiwajibike na kutunza familia yake? Maana yake mbali ya kwamba wao ni wanadamu, lakini wanaelewa kabisa kuna vitu kivifanya vinaonyesha kwamba ubinadamu umeanza kuondoka na ushetani umeanza kufanya kazi ndani yako. Maana yake ni nini? Ni kwamba hata anayetenda dhambi anajua dhambi sio nzuri. Hata anayetenda matendo maovu anajua uovu sio mzuri. Mfano, baba ambaye ni mzinzi na ana mabinti watatu amewazaa, Hawezi kumkuta binti yake mmoja amebanwa kwenye ukuta na dereva bodaboda, alafu akasema binti yangu amechukua kipaji changu. Hawezi kusema namna hiyo. Atasema kijana, unataka kuniharibia binti yangu, ingawa yeye anaharibu mabinti wa wenzake. Yeye hayuko tayari wa kwake aharibiwe, lakini yeye anaharibu watoto wa wenzake. Maana yake ni nini? Ni kwamba hakuna anayependa dhambi, hata mtenda dhambi apendi dhambi. Kama haitoshi, huwezi kumkuta baba mvuta sigara anamchekea mtoto aliyemkuta ameokota kipisi cha sigara alichokidondosha. Unashangaa anamchapa, nani kakufundisha hii? Kelele, kiboko. Kwa nini anamchapa? Baada ya kusema hiki ni kipaji nimejizaa. Hawezi kusema nimejizaa. Mimi nimeanza kuvuta sigara miaka 18, mwanangu ameanza na miaka 2. Kipaji kutoka moyoni. Hawezi kusema namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hata mtenda dhambi anajua dhambi sio nzuri. Naongea na mtu mahali hapa. Maana yake hakuna anayependa dhambi. Hata ambaye analewa kila dakika amelewa. Ukimuuliza kutoka ndani ukamwambia ungependa kuendelea kuwa mlevi, atakwambia nimejaribu kuacha, nimeshindwa. Hata yule ambaye anatembea na pakti za kondom kwenye mfuko, ukimwambia utaendelea kuwa mzinzi mpaka lini, anakuambia sipendi haya maisha na hata ukimwi sitaki unichukue, ndio maana najaribu kujilinda. Ukimwambia vipi ukipata msaada, sasa ningepata msaada hata leo ningebadilika. Maana yake ni nini? Hakuna mtu anayependa dhambi. Maana yake awe Mkristo, hakuna Mkristo anayependa dhambi. Awe Muislamu, hakuna Muislamu anayependa dhambi, wala hakuna mpagani anayependa dhambi. Ukitaka kujua kwamba hakuna anayependa dhambi, hapa atokee mtu akuapue hela, akuapue hela ya mama mmoja hapa kwenye gengi 10,000 akimbie nayo, utasikia kelele za mwizi. Wakimkamata watampiga bila kujali kwamba kuna mwingine amemdhulumu hela mtu jana, ila naye atatupa jiwe, kuonesha kwamba ingawa mimi natenda dhambi lakini sipendezwi na dhambi. Ingawa mimi mwenyewe nimewahi kumdhulumu mtu lakini sipendi aina hii ya maisha. Huu ni ushahidi ya kwamba hakuna mwanadamu anayependa dhambi. Sasa kama hali iko hivyo, hakuna anayependa dhambi, mbona dunia imejaa dhambi? Kama ni kitu kiovu, ni kitu ambacho tulipaswa wote tukikatae, kwa nini jamii imeshindwa kuondoa dhambi? Yamekuja makanisa, dhambi imeshindikana kuondoka. Kila siku makanisa mapya yanazaliwa, dhambi imeshindikana. Misikiti inajengwa kila siku, lakini dhambi ziko pale pale. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hakuna dhehebu linaloweza kuondoa dhambi. Dhambi ni ugonjwa wa moyo, hauogopi haya, hauogopi maandiko. Ndio maana unaweza kukuta paroko amezini na mshirika, mchungaji amefumaniwa na mshirika wake ofisini. Kwa nini? Kwa sababu dhambi haiogopi dini wala haiogopi vitabu ulivyonavyo kichwani. Dhambi inaogopa uzima wa Mungu unapokuwa umeingia ndani ya mtu. Sema amen. Huna uzima wa Mungu, hauwezi kushinda dhambi. Yaani hata ungekuwa unalala kanisani, unaamkia msikitini, yani hata ungejitahidi kiasi gani, utakuwa mnafiki. Matokeo yake ni kwamba madhehebu yamezalisha wanafiki. Kuna watu wanakwenda msikitini lakini hawajabadilika. Ameshika haya nyingi lakini ana badiliko, tabia zake ni mbovu. Kuna watu wako makanisani hawakosi misa wala ibada hata moja, lakini matendo yao yameoza kuliko hata wale ambao hawaendi kanisani. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu dhambi haiogopi dhehebu, dhambi haiogopi nyumba ya ibada, wala dhambi haiogopi jina la msikitini wala la kanisani. Sema amen. Ndio maana tuna watu wana majina mazuri. Mtu anaitwa Petro. Petro ni jina la mtume hili, lakini cha ajabu yeye matendo yake ni tofauti. Kuna mtu anaitwa Paulo. Paulo alikuwa ni mmoja kati ya mitume wakubwa walioandika nusu ya Agano Jipya la Biblia. Lakini kuna akina Paulo wezi, kuna akina Paulo waraganji, warangada, Kuna watu wa ajabu kabisa wana majina. Unamsikia mtu anaitwa Yohana, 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 lakini ukisikiliza tabia zake, mwenendo wake, maisha yake hayafanani na Yohana. Kwa nini? Kwa sababu dhambi haiogopi jina la kanisani wala msikitini. Dhambi inaogopa uzima wa Mungu ukiingia ndani ya mtu. Sema amen.
Amen.
Uzima wa Mungu ukiingia ndani ya mtu ndio dhambi inashindwa. Nje ya hapo Utazunguka, utabahatisha, utajitahidi, utasema wiki hii situkani mtu. Utakwenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne atakuja mtu atapaki mbele yako. Wewe ni bodaboda, utasema hivi, wewe una shida gani? Mbona unanitafuta? Atakwambia unataka kufanya nini? Fanya lolote sasa. Utajikuta lile tusi ambalo ulikuwa unalijua umelitunza limefyatuka lenyewe. Pia! Alafu unasema aisee, nimeshatukana bwana. Ule mpango wangu wa kumaliza wiki bila matusi umeingia maji sasa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huwezi kushinda dhambi kwa kujitahidi. Huwezi kumpendeza Mungu kwa kujikaza. Huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Unahitaji uwezesho, unahitaji neema, unahitaji nguvu itokayo juu ambayo itakubadilisha na kufanya kuwa mtu wa tofauti katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Mungu alikuwa amemkusudia mwanadamu awe mtu wa namna gani? Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 7 ule mstari wa 29. Mhubiri 7:29. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu anamuumba mtu akiwa mkamilifu, alafu mwanadamu anapokuja duniani, dunia inamfundisha uovu, dunia inamfundisha uchafu, dunia inamfundisha uharibifu, dunia inamfundisha uchafu. Kitabu cha Mhubiri 7:29, nisomee rafiki yangu.
Mhubiri 7:29, Biblia inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu,
Ndio. Mungu amemfanya mwanadamu akiwa mnyoofu, maana yake hana kasoro, hajapinda. Amenyoka.
lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Mimi nikuulize tu swali rahisi, mtu uliyeko hapa. Nani amewafundisha wanaume kulawitiana wakati hata majogoo hayaingiliani? Mavumbuzi ya wanadamu haya, wamevumbua mavumbuzi hao. Unasikia kuna watu wanaitwa mashoga, watu wanaitwa warawiti, watu wa hovyo kwenye jamii. Na sasa hivi hadi serikali za wanadamu zinawawekea dhamana. Shoga amezaliwa hivyo, mwache tu, ndivyo alivyo. Anajisikia kujipitisha pitisha kwa wanaume wenzake. Haki za mashoga. Nani aliyewafundisha watu wanaume kuingiliana? Mwanaume unamwingilia mwanaume mwenzako, unajiita mende, unajiita basha. Naongea na wanaume washenzi walioko mahali hapo wenye tabia za namna hiyo. Wewe nani kakufundisha ugunduzi huo? Maana yake ni nini? Mungu alikuumba ukiwa mkamilifu, lakini taratibu umeanza michezo yako ya hovyo. Umejifunza ulipoingia Dar es Salaam, umejifunza ulipokanyaga mjini, umeanza michezo ya hovyo. Maana yake huo ni uvumbuzi wako. Baba yako hakufundisha hivyo, mama yako hakufundisha hivyo. Baba na mama walikuwa kioo sahihi ya kwamba tendo la ndoa linahusisha mtu mwanaume na mtu mwanamke, lakini cha ajabu unatoka na mwanaume mwenzako. Pizza umeipata wapi hii? Hata mbuzi hawafanyi namna hii, hata jogoo hawafanyi namna, hata panya huwezi kuta panya dume na panya dume. Lakini kuna watu wanazidiwa akili na dhambi ikiingia ndani ya mtu inamfanya anakongoroka kiakili, anakuwa amebakiza kichwa kikubwa, lakini ubongo umeisha. Anatembelea macho na pua inayonusa, ila ubongo umeshaisha. Dhambi inakula ubongo, dhambi inamfanya mtu afanye vitu ambavyo havipo. Mfano, mtu anaweza akanunua sigara imeandikwa ni imeandikwa onyo, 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 uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Mtu huyu anaogopa chanjo ambayo haijathibitishwa, lakini aogopi sigara ambayo imemwambia onyo ni hatari. Maana yake unaweza ukajiuliza sasa, huyu mtu mbona kama ana matatizo? Hiki kimoja kimemtahadharisha kabisa, onyo, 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 lakini onyo alioni, anaona ni yako. Unaelewa nini? Dhambi inakongoroa akili, dhambi inapunguza uwezo wa kufikiri, dhambi inakufanya ubakize, yani ubakize frame, yani kwa nje ni mtu lakini ndani umeoza. Ndio maana unaweza ukasikia mjomba mtu amemrawiti mtoto wa dada yake. Mjomba mtu alikuwa analala na mtoto wa dada chumba kimoja. Wakija kumwangalia mtoto ameshaharibiwa. Aliyemharibu ni nani? Mjomba wake. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inanyang'anya uwezo wa kiakili. Dhambi inaporomosha ubora wa mtu kufikiri na kuona mambo. Wengine wanaweza kukuta kabisa alikuwa anasema mimi nitakuja kuwa na ndoa nzuri kama baba yangu na mama. Baba na mama wamekaa mwaka wa 35 huu tangu waoane, na mimi nitakuja kuolewa niwe na wangu mmoja. Lakini sasa hivi alipokanyaga Dar es Salaam, kila mtu akija kwenye kijiwe hapo, kama ni kwenye restaurant kama haka, kijana anasema niachie namba, usiku analala naye, ameshalala na sita. Lakini wakati akiwa mdogo alisema nitaolewa na mme mmoja, nitajitunza, atakuwa kama mama yangu. Sasa hivi sio kama mama yake, sasa hivi ni yeyote mwenye hela tuongee. Unaelewa ni nini? Dhambi inaporomosha uwezo wa akili.
Dhambi inaporomosha uwezo wa kufikiri. Dhambi inaondoa malengo yote ya wema, inakuacha ukiwa sanamu. Unakuwa na jina la kuwa hai lakini umekufa. Ndio madhara ya dhambi. Tuna watu wengi hapa tunawalaumu serikalini. Oh, inawezekanaje mtu mmoja achukue bilioni 5 za kujenga hospitali azile peke yake? Ni kwa sababu dhambi inamfanya mtu awe binafsi. Haimfanyi kuona kwamba kuna wajawazito kadhaa wangepona wasingekufa wakiwa wanazaa endapo hii hela ingefanyiwa kazi yake. Anachokiona, anataka atembelee gari la milioni 500 yeye peke yake. Anataka aonekane anafanya kazi TRA. Anataka maisha ambayo sio yake. Mshahara anaolipwa na vitu alivyonavyo havifanani. Unajua ni kwa nini dhambi inakufanya uwe binafsi? Dhambi inakunyang'anya utu. Watu wote wenye utu ni watoaji, lakini dhambi ikiingia ndani yako inaporomosha utu. Kama umewahi kuyasoma maandiko kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10, Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10, kuna habari za mtu mmoja maarufu, kiongozi wa TRA ya Israeli, alikuwa anaitwa Zakayo. Alikuwa mtoza ushuru, mtu wa TRA ya kule Israeli. Huyu ndugu, maandiko yanasema alikuwa ni mhalifu. Alikuwa ni mtu ambaye anachukua hela yoyote inayopita mbele yake, aogopi lolote, mpaka jamii ilishamjua kwamba ni mtenda dhambi, ni mwizi wa hela ya umma, anafanya kila anachofanya kupata pesa. Lakini siku moja alisikia habari za Yesu. Yesu akiwa anapita akasema, nimejaribu kuwa na mali nikifikiri mali ndo sehemu ya utoshelezi, lakini nimegundua kuna kitu kina miss kwenye utu wangu wa ndani. Akamsubiri Yesu wakati anapita, akapanda kwenye mkuyu. Yesu alipofika akamwambia Zakayo, shuka, leo hii imenipasa nishinde nyumbani kwako. Yesu alipoingia kwenye maisha ya Zakayo, Zakayo ambaye kila muda anawaza namna gani atafilisi, namna gani ataiba, hela gani haijapigiwa hesabu vizuri aondoke nayo. Huyu ndugu akasema, kuanzia leo maisha yangu yamebadilika. Yesu akikanyaga kwenye maisha ya mtu lazima abadilike. Huwezi kusema unasali na una kanisa tangu udogo wako umekwenda umepata hadi kipaimara, wakati dhambi zinakufunga magori. Haiwezi kuwa ni kweli. Unafungwa gori na dhambi, unafungwa gori na uzinzi, unafungwa gori na zinaa na uasherati na ulevi na wizi. Unadokoa hela ya aliyekuweka kwenye kibanda umfanyie kazi, alafu unasema wewe ni kipa imara. Wewe ni kipa dhaifu, ni kipa goigoi, ni kipa regevu, ni kipa wa mchongo. Wewe sio kipa imara. Dhambi imekudurufisha, imechukua kila kitu. Unasema nilipokea kipa imara. Ni mimi ni kipa imara. Lakini dhambi haijali cha kipa imara wala kipa goigoi. Dhambi inapiga, dhambi inaburuza, dhambi inapiga vibao, dhambi inapiga maaskofu, dhambi inapiga wachungaji, dhambi inapiga wainjilisti, inapiga mitume na manabii wa Dar es Salaam wauza maji. Dhambi haiangalii kitu. Dhambi inaburuza. Wanakuuzia maji ya shilingi 500, 5,000. Mafuta ya kwenye kijiko ya kupikia nyumbani, mtu anakuuzia buku, anakuambia haya atakufanya uuze kwenye genge lako la chipsi. Kumbe ni mpigaji. Akwambia dhambi hukumu iko inakungoja. Akwambia mshahara wa dhambi ni mauti, sawa sawa na Warumi 6:23. Anakudanganya kwa mambo ya muda hapa duniani, asijue ya kwamba wewe ni maiti mtarajiwa. Kila mwanadamu unayemuona ni maiti mtarajiwa. Kila mwanadamu unayemuona nikiwemo mimi ni maiti mtarajiwa. Mhubiri anayekuambia njoo kanyage mafuta utatajirika, njoo kanyage mafuta utaolewa. Nani kakwambia walioolewa wafi? Nani kakwambia wanaouza milioni 1 kwa siku wanakufa? Watu ambao ni jamii inawataka, ambao tungepiga kura za kurudi, utakuwa wewe. Mhubiri anakuhubiria vitu ambavyo vinapita, vitu ambavyo havipo. Unasikia shuhuda zinazohubiriwa kule, shuhuda zinazotolewa. Nilipokuja hapa nikakanyaga gari nikapata gari, gari yenyewe sasa IST iliyotumika milioni 3. Hiyo gari inalingana roho yako. Mhubiri wa kweli lazima akwambia kwamba ukiendelea na dhambi umekwisha. Ukiendelea na maisha haya ya unafiki, Jumapili upo kanisani, Jumatatu mpaka Jumamosi dhambini, anapaswa kuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Huyo ndio mhubiri wa kweli. Achana na hawa matapeli wamekamata maredio, ma TV wafanye biashara. Mhubiri wa kweli anakuambia yanayoumiza, maana ndo maisha yako. Ajali utapenda au utapenda, utapokea au utapokea. Anachojali ni kwamba ukisikia umeponya roho yako, ukikataa hukumu inakungoja. Sema amen. Labda kwa haraka haraka nizungumze madhara ya dhambi.
Madhara ya kwanza nimesema dhambi inaondoa uwezo wa kiakili. Nisomee kitabu cha Mithali sura ya 6 ule mstari wa 32. Tunaitumia dhambi moja kama sample hapa, dhambi ya uzinzi. Mithali
Mithali 6:32.
ndio.
Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afanye
Subiri kidogo, subiri. Ana nini?
akili kabisa.
Unaelewa mtu ambaye ana akili kabisa?
Ndio.
Unajua hata vichaa wanaopita hapo wana akili. Ndio maana kwambia, hey, acha acha, anaacha. Maana yake akili zimo. Sasa Biblia inasema mtu ambaye ni mzinzi, na uzinzi siku hizi umechukua sura nyingi. Siku hizi uzinzi sio kulala na mwanamke tu na mwanaume tu. Siku hizi uzinzi watu wanalala na sabuni, sema sabuni. Watu wanalala na mafuta, sema mafuta.
Mafuta,
Watu wanalala na mikono yao wanajichua. Uzinzi. Uzinzi umekwenda viwango. Siku hizi watu wanaangalia mapicha ya uchi. Anaangalia wa Marekani kule wamejirekodi mpaka yeye anamaliza mambo yake. Uzinzi umekwenda kwenye viwango vingine. Sema uzinzi.
uzinzi.
Maana ukisema uzinzi mwingine anasema mimi sijawahi kulala na mtu lakini wanalala na sabuni. Huwa nalala na midore, nalala na mikono yangu. Lazima tukwambie uzinzi umekwenda viwango. Siku hizi kuna wanawake wanaitwa wasagaji. Wanawasaga wanawake wenzao, tamaa yao iko kwa wanawake wenzao. Siku hizi uzinzi umekwenda viwango, wanaume wanatoka na wanaume wenzao. Na mtu anajisikia kabisa, anasema mimi Unakuta kwenye vijiwe kama hapo kwenye bodaboda, kijana anakuja anasema unanitaka nini? Yaani kijana anamwambia mwanaume mwenzake, wewe nini? Makalio yako haya. Unaona, unajiuliza huyu ana akili, lakini huyo mtu Ijumaa anaweza akaenda nyumba ya ibada au Jumapili akaenda nyumba ya ibada. Unajiuliza huyu anakwenda kufanya nini sasa kama yuko hivi? Maana yake utagundua ya kwamba watu wanaohitaji msaada kutoka kwenye dhambi ni wengi sana. Ni wengi mno. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo dhambi inafanya, inapunguza uwezo wa nini? Wa akili, uwezo wa akili. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kabla hujawa na mwanamke wa nje, ulikuwa ukipata chochote kama ni samaki unawahi naye nyumbani. Siku hizi ulipopata mwanamke wa nje, unaweza ukatoka naye ukanywa bia 5 na yeye 2, ukala kitimoto nyumbani, wakala maharage peke yake. Akili yako imefubaa. Akili yako imekufa, imeoza. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inafanya akili zipotee. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unaambia watu hivi, unapokunywa pombe unasikia ladha gani sasa? Lakini cha ajabu sasa hivi wewe unaishi kwa pombe. Kilichotokea ni nini? Akili imeshuka. Dhambi inashusha viwango vya akili. Sema amen.
Amen.
Jambo la pili kuhusu dhambi, madhara ya pili ya dhambi, dhambi inavunja uhusiano kati yako na Mungu. Dhambi inavunja uhusiano kati yako na Mungu. Kitabu kile cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 ule mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 59 mstari wa kwanza, Biblia inasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Dhambi inafanya Mungu aonekane Mungu ni kioja, Mungu ni kituko, Mungu anafikirika. Ukisikia hata wachungaji wanaogopa ugonjwa ambao unapona kwa tangawizi, ugonjwa kama COVID, unapona kwa tangawizi, unapona kwa limao. Wao ndo wanaotuingizia woga na hofu. Ni kwa sababu maisha ya watu wengi hadi wachungaji sio mazuri. Watu wanaishi kwa kula hela za washirika. Gari aliyopata ni hela za watu kala. Alisema tunataka kujenga sehemu fulani. Miaka 5 iliyopita watu wakakusanya hela we, wakakusanya hela we. Hilo eneo halijawahi kujengwa hadi leo. Anafahamu hayuko vizuri na Mungu. Kwa nini sasa inapotokea katetemeko kadogo kama mafua, tumafua twa kizungu kama tu COVID, lazima na yeye ataogopa, kwa sababu anajua hakuna wa kumtetea. Huyo Mungu ambaye angemsaidia alishaachana naye. Dhambi inaleta hofu. Dhambi inakunyang'anya ujasiri. Dhambi inakufanya ukimbizwe na hata ambacho hakikuwepo. Nisomee Mithali 28 mstari wa kwanza. Dhambi inakufanya uwe mwoga. Dhambi inakufanya uogope hata ambacho ungekikimbiza. Soma Mithali 28:1.
Mithali 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema waovu Kimbia wasipofuatiwa na mtu,
Waovu ukimbia wasipofuatiwa na nani?
Na mtu.
Yaani wanakimbizwa na hofu yao. Watu waovu, watenda dhambi, wanaogopeshwa hata na ambacho anaweza akatoka kuzini, baada ya wiki moja akaanza kupata tumbo la kuhara, kumbe ni chakula, akafikiri ukimwi aliupata wiki iliyopita umeanza kufanya kazi, kumbe hata hana ukimwi, ni hofu zake tu. Waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu. Bi yake,
Bali wenye haki ni majasiri kama simba.
Wenye haki ambao njia zao zimenyoka mbele za Mungu hawaogopi lolote, hawaogopi mtu, hawaogopi watu, hawaogopi chochote, hawaogopi kifo, hawaogopi chochote. Watu ambao wanajua njia zao na Mungu ziko vizuri, kwa sababu anajua kuishi ni Kristo na kufa
ni faida.
Ila kuna watu sasa hapa hofu imetanda, woga usiokuwa na msingi, hadi wachungaji wetu, hadi viongozi wetu wa nyumba za ibada waoga. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hawaishi ile misingi walioipokea, wamekengeuka, wanaishi holela. Kwa hiyo ikitokea chochote cha kutishia uhai, woga umeingia. Dhambi inaleta woga. Sema woga.
Woga.
Sema dhambi inaondoa ujasiri.
Dhambi inaondoa ujasiri.
Hasara ya nne ya dhambi au madhara ya nne, dhambi inaondoa utukufu wa Mungu na kufanya uishi maisha ambayo Mungu hakukusudia. Unaishi maisha chini ya kiwango. Madhara ya nne ya dhambi, inaondoa utukufu wa Mungu na kufanya uishi maisha ya chini ya kiwango. Nisomee Warumi 3:23.
Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kadri unavyotenda dhambi, dhambi moja kuna kitu kinameguka hata kama ukioni. Unaweza kusema mbona sijabadilika chochote, mbona niko vile vile tu, mbona kama ni kwaya naendelea kuimba kanisani, mbona kama ni mambo mengine, mbona naona kama bado niko vile vile, mbona kama hakuna kilichogeuka. Dhambi inakumomonyoa taratibu. Dhambi hainaga haraka, dhambi haikuvunji paa, hapana. Dhambi inakwenda kumomonyoa taratibu, ta kidole hakipo leo, te kesho mkono haupo, kesho bega limeondoka. Dhambi inakumomonyoa taratibu. Baada ya muda utakuwa umefika mahali ambako utajua kadri unavyotenda dhambi unapungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Na mafanikio ya mtu yamefichwa kwenye utukufu wa Mungu uliomfunika. Nisomee Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mafanikio ya mtu ni utukufu wa Mungu uliomfunika. Ndio tapeli wa maji na mafuta wanakuambia nyota yako imeibiwa, nyota yako imechafuliwa, nyota inachafuliwa na dhambi. Ukisikia mtu anakuambia nyota yako imeibiwa, maana yake anamaanisha wewe ni mtenda dhambi, ulipaswa kutubu na kuokoka na sio kwenda kukanyaga mafuta wala kununua chumvi. Sema amen.
Amen.
Nyota inachafuliwa na dhambi. Nyota ya mtu inachafuliwa na uchafu, uzinzi, uasherati, kutosamehe, vinyongo, kisasi, uadui. Haya ndio mambo yanayochafua nyota. Sema kuchafua nyota.
Kuchafua nyota.
Kwa hiyo unahitaji ukanyaga mafuta ili nyota yako ikae sawa. Unahitaji kurudi kwa Mungu na kutubu na kuanza kunyosha njia zako ili nuru irudi. Sema amen.
Amen.
Isaya 60 mstari wa kwanza na kuendelea.
Isaya 60 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Inasemaje? Tulia kidogo, aangaze kabla nuru haijaja. Ondoka uangaze kwa sababu ya kitu kimoja, nuru yako
Imekuja.
Maana yake nuru ikiondoka maishani mwako huwezi ukaangaza. Utauza biashara, hakuna atakayenunua, itaozea kwenye genge. Nuru ya Mungu ikiondoka kwenye maisha yako, mme wako aliyekuwa anasema cheupe dawa, nimelipa ng'ombe watano kupata, utashangaa safari analala na kihouse girl ambacho ni cha ovyo ovyo. Yaani ukiangalia kile kibinti kina matege si matege, lakini mme wako ndo kalala nacho sasa. Kakuacha wewe mrembo. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inaondoa nuru. Anaanza kuambia unajua umenyonyesha watoto watatu tayari maziwa yamelala, nataka chuchu saa 6. Maana yake ni nini? Aoni tena ule uzuri wako, aoni tena ule wema wako, aoni tena ile bidii yako, aoni ule malezi yako kwa watoto, aoni namna unavyotunza nyumba. Yote haya hayaoni. Anaanza kuona vibinti vya mjini hapa. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu haupo juu yako.
Endelea.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako,
Ndiyo. Ndiyo. Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yake.
na mataifa wataijia nuru yako.
Mataifa wataijia nini?
Nuru yako.
Hawajasema mataifa wataijia elimu yako.
Ndio
Hawajasema mataifa watafuata huduma bora unazotoa. Hawajasema mataifa watafuata sauti nzuri ulikoweka duka. Wataifuata nini?
nuru yako.
Kinachovuta wateja ni nuru ya Mungu ulionayo. Una nuru ya Mungu, unauza kwa irizi, unatarajia nini? Siwe ni giza kama irizi yako. Utawezaje kutoboa? Utoboi, yani yataoza tu, yani utaona yule mganga ni mwongo. Badilika, ukiacha dhambi nuru inarudi tena. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen kubwa.
Amen.
Sasa madhara ya nne ya dhambi, dhambi itakufanya uhukumiwe siku ya mwisho. Dhambi itakufanya uhukumiwe. Dhambi ina hukumu. Asikudanganye mtu, oh Mungu, unajua siku ile utakapofika wataangalia matendo, wataangalia mema ni mengi, mabaya ni machache. Kwa hiyo wakilinganisha wanasema kwa kuwa mema ni mengi, haya twende upande wa mema. Wewe Mungu sio shangazi yako. Utaratibu wa Mungu unajulikana. Akitaingia chochote kilicho kinyonge, akitaingia chochote kilicho kinyonge. Wewe unayevuta sigara moja utakuwa sawa na Osama bin Laden aliyeua watu. Dhambi ni dhambi mbele za Mungu. Wewe unayeuza kwa madawa, unauza kwa irizi, wewe pia utahukumiwa sawa na aliyetengeneza kirusi cha korona kilichoua watu. Wote mtahukumiwa sawa sawa, kwa sababu wote ni wahalifu. Wahalifu ni wahalifu na wote mahakama inawahukumu, ingawa huenda kwenye mahakama za wanadamu vifungo vinatofautiana na adhabu zinatofautiana, lakini wote wanafanyaje? Wanahukumiwa mbele za Mungu. Mungu ndo hakimu pekee ambaye ana viwango vya dhambi. Dhambi ni dhambi na zote zinahukumiwa na zote zina mshahara mmoja. Warumi 6:20 na ngapi na 3. Dhambi zote zina mshahara mmoja. Mshahara wa dhambi ni mauti. Anayechepuka kwa mke wake anahukumiwa sawasawa na fisadi aliyesababisha wanawake wakazalia chini. Wote wanahukumiwa sawasawa. Mungu apokee rushwa. Mungu hana upendeleo, ndio maandiko yanavyosema. Matendo 10:34, hakika Mungu hana upendeleo.
Pendeleo.
Kwa hiyo dhambi yoyote inatosha kupeleka motoni. Dhambi yoyote inatosha kusababisha usiingie mbinguni. Dhambi yoyote inatosha kufanya uteseke milele kwenye moto usiozimika. Sasa mtu anaweza akasema, mtumishi, umezungumza madhara ya dhambi. Sasa niambie suluhu, niambie suluhu, niambie suluhu. Suluhu ni nini? Suluhu ni nini? Suluhu ni nini? Suluhu ya dhambi ni Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo kila mahali.
Yesu Kristo.
Sijawasikia, sema tena kwa sauti.
Yesu Kristo.
Ni suluhu kivipi? Nisomee Mathayo 1:21. Hapa nitakwenda taratibu ili nisimwache mtu yeyote asije akasema sikuelewa, sikuelewa, sikuelewa. Mathayo 1:21 nisomee.
Mathayo 1:21, Biblia inasema, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu,
Ndio. Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu.
maana yeye ndiye atakayewaokoa.
Maana nani huyo? Nani huyo? Nani huyo?
Yesu atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndiye atakayefanyaje? Kwa hiyo mission ya Yesu sio kuwafanya watu waendeshe magari. Mission ya Yesu sio kuwafanya wale ambao wanakataliwa na wachumba waolewe. Mission ya Yesu sio kuwafanya wauza genge wauze supermarket. Hiyo ni bidii yako na kujituma na malengo, wala haihitaji maombi. Sema amen.
Amen.
Ili kujenga nyumba unahitaji maombi ujenge nyumba. Mbona baba yako akuombewa na mtu na ana nyumba? Tuongee ukweli tu. Hii tatizo ni kwamba mnataka kuifanya kazi ya Yesu ionekane sio kazi. Yesu akuja kufanya watu wawe mamilionea. Watu walikuwa mamilionea hata bila injili. Wewe unataka kuniambia wale matajiri wa Dubai wamehubiriwa na nani habari za utajiri? Wamekanyaga mafuta ya Mwamposa au ya yule wa ngome ya Yesu? Wote wale wamekuwa matajiri bila hata kujua hata kama kuna Yesu. Kwa sababu utajiri ni kanuni. Utajiri sio maombi. Utajiri sio chumvi. Utajiri sio maji. Utajiri na mafanikio sio reso na vitambaa. Utajiri ni bidii, ni kujua kitu sahihi cha kufanya ulichopatia, ukifanya kwa ubora mpaka utoboe. Sema amen.
Amen.
Alafu unapoteza muda, unakwenda unakulia na 5,000 kako nakupata kwa shida, kananunua mafuta yenyewe yanatajirika pale, yanaongeza idadi ya redio, alafu wewe mlala hoi unaendelea kulala hoi kweli kweli. Nisikilize, kazi ya Yesu sio kutajirisha watu. Kazi ya Yesu ni kutoa watu kwenye dhambi zao. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen kubwa.
Amen.
Yesu anatoa watu wapi?
Kwenye dhambi.
Sasa Yesu anashughulika na dhambi kwa namna kubwa tatu. Ya kwanza, Yesu anasamehe dhambi za namna zote. Yesu anafanyaje?
Anasamehe dhambi za namna zote.
Yaani hata ungekuwa umekula nyama ya mtu, Yesu anaweza akakusamehe. Hata kama ungekuwa umeua mtu, Yesu anaweza akakusamehe. Nisomee kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Marko 2:1 hadi 7. Marko 2:1 hadi 7.
Marko sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa na ya kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ndio. Ndio.
Akawa akisema nao neno lake.
Sawa.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne.
Ndio.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo. Na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Akamwambiaje? Yeye alikuja ili apone shida ya nini?
Ya kupooza
Lakini Yesu alimwambia chanzo cha magonjwa ni dhambi.
ni dhambi,
Matatizo 99% tulionayo ni dhambi. Aidha uliifanya mwenyewe unavuna ulichopanda, au baba yako mama yako muovu alifanya vitu visivyofaa, wewe mjukuu unakula alichopanda mzazi au babu yako. Kuna watu wametoka familia ambazo babu yako alikuwa katili, huenda aliua mtu enzi hizo wakati hakuna serikali wala sheria. Damu inalia kwenye ukoo wenu, na wewe umerithi hasira kali. Yaani mtu akikwaza unaweza ukachukua hata chuma ukampiga kichwani, unamwambia potelea kote, nikifungwa sawa tu. Una hasira ambayo hujui imetokea wapi. Una moyo wa ukatili ambao hujui umeutoa wapi. Ila ukishatulia unajiuliza, hivi mimi nitaendelea kuwa hivi mpaka lini? Sio wewe, ni nguvu ya dhambi ambayo umeirithi, ni asili ya dhambi ambayo umeirithi. Kwa huyu ndugu alikuja kwa Yesu akiwa amepooza, anataka apokee uponyaji. Yesu akamwambia shida sio kupona, kupona ni rahisi. Utapona leo ila kesho utaumwa tena, kwa sababu usipoondoa mzizi wa jambo ule mtu utabaki hai. Kwa Yesu akamwambia cha kufanya ndugu hapa ni ushindi dhidi ya dhambi. Mwanangu, umesamehewa nini?
dhambi zako.
Wale watu wakamwambia, wewe Yesu, we si mwana wa Mariamu, umeanzia lini kusamehe dhambi? Anayesamehe dhambi si Mungu peke yake? Yesu akawajibu akawaambia, nimefanya makusudi ili mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo, amepewa amri, amepewa mamlaka, amepewa nguvu ya kisheria ya kuweza kusamehe dhambi duniani. Yeyote ambaye bado anapumua duniani akigeuka na kumjia Yesu anasamehewa, bila kujali ametenda uovu mkubwa kiasi gani, bila kujali ameshindwa kujisamehe mwenyewe. Maandiko yako wazi kwenye kitabu cha Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Yesu hajaacha kupumzisha. Unaruhusiwa kupita tu. Yesu hajaacha kupumzisha watu kutoka kwenye mizigo ya dhambi hata leo. Kwa hiyo jambo la kwanza, Yesu anasamehe nini? Ana mamlaka, ana amri kisheria ya kuweza kumfutia dhambi mtu yeyote. Jambo la pili ambalo Yesu analifanya, Yesu sio tu anasamehe dhambi, mbali ya kusamehe dhambi, Yesu anakufutia hatia na mashtaka yote mbele za Mungu. Anafanyaje?
Anafuta hatia na mashtaka yote mbele za Mungu.
Anafuta hatia na mashtaka yote mbele za nani?
Za Mungu.
Haya, nisomee Wakolosai sura ya pili ule mstari wa 13 na wa 14. Kolosai 2:13, 14.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13,
Aha. Ndio.
Biblia inasema, na nyinyi mlipokuwa
Ndio.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi.
na kutotahiriwa kwa makosa yenu, kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, kutusamehe makosa yote,
Akisha kufanyaje? Anasamehe makosa yote, halafu
akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na adui kwetu, iliyokuwa na uadui kwetu,
akaifanyaje?
akaiondoa mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Kwa hiyo Yesu alipokufa msalabani alichukua hati za mashtaka. Alipokea uhalali wa kuchukua hati za mashtaka. Hata kama mbele za Mungu anasema huyu kijana ni ana tabia za hovyo, kwa sababu ya ulevi wake anapaswa kwenda motoni. Yesu akija akakusamehe dhambi, anafuta na rekodi zote mbele za Mungu, unasimama kana kwamba hujawahi kukosea. Yesu anachukua hati zote za mashtaka, kila shtaka ambalo limeletwa na malaika mbele zake na yaliyoletwa na shetani mwenyewe anayekupeleka kwenye dhambi alafu anakugeuka, yote Yesu anayafuta mashtaka. Yesu asamei tu dhambi, anasamehe dhambi na anafuta mashtaka yote.
Yote.
Nani asiyetaka hiyo ofa mchana wa leo? Kwa sababu kuna mambo umejaribu kujisamehe umeshindwa. Umejaribu kuyaondoa kwenye moyo wako yameshindikana, kwa sababu yalikuwa ni mambo ya hovyo sana. Lakini Yesu akiingia ndani yako aondoa, anafuta hati zote za mashtaka, anakupa yake ipitayo fahamu zote. Sema amen.
Amen.
Lakini jambo la tatu la muhimu, anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Sio tu anakusamehe, sio tu anakufutia mashtaka, ila anakupa nguvu sasa, ili dhambi ikiwa inakuja, dhambi ikiwa inakufuata, ukikutana mazingira ya dhambi, usitende dhambi. Unajua si ni wanadamu, unaishinda dhambi. Sema amen.
Amen.
Sema unaishinda dhambi.
Unaishinda dhambi.
Yesu anakupa nguvu ya kushinda dhambi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haya, nisomee kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 ule mstari wa 8 hadi wa 10.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Unaona?
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu, amezaliwa kutokana na Mungu.
Atendi dhambi. Hapo hapo. Kila mtu kumwamini Yesu na kuokoka kunaitwa kuzaliwa mara ya pili kwa jina jingine. Utaiona hiyo kwenye kitabu cha waraka cha Yohana sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 8. Mtu akisema nimeamua kumfuata Yesu, tunasema amezaliwa mara.
Ya pili,
Maana yake ni nini? Mara ya kwanza umezaliwa kwa baba yako na mama yako. Umezaliwa kama Asha, kama Juma, kama Dickson, kama John. Hiyo inaitwa kuzaliwa katika mwili au kuzaliwa mara ya kwanza. Unaposema nimeelewa Injili na mhitaji Yesu kwa hiari yangu, nimeamua kumfuata Yesu, unaitwa umezaliwa mara ya ngapi?
ya pili
Hii ya pili, umezaliwa kwenye familia ya Mungu. Yohana 1:12 maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
wa Mungu, waliamini jina lake
Ni wale waliozaliwa si kwa matendo ya mwili, bali kwa Mungu. Wamezaliwa kwa nani?
kwa Mungu
Nguvu ya Mungu imewazaa. Unapomwamini Yesu na uweza wake na nguvu zake za kubadilisha kwa hiari yako, kwa hiari pale pale unapewa asili ya Mungu ndani yako.
yako.
Unafanyika kuwa mwana halali wa Mungu, mwana halali wa Mungu. Unavikwa asili ya Mungu. Na kuanzia wakati huo unakuwa na nguvu ya kuishinda dhambi ambayo ilikuwa inakushinda. Unakuwa na nguvu ya kusema hapana mahali ambako kikawaida usingesema hapana. Unakuwa na uwezo wa kukataa mabaya. Sema amen.
Amen.
Kwa nini unaweza? Ni kwa sababu Tito 2:11. Nisomee Tito 2:11 kabla sijawapa watu nafasi wanaotaka kubadilisha maisha yao kutoka dhambini leo.
Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema hivi:
Tito 2 mstari wa 11. Semaje? Tito 2,
basi Basi neema ya Mungu yaokoayo wanadamu wote
Basi neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wangapi?
wote
Maana yake hata wewe leo ukiamua, hii neema itafanyaje?
itakuokoa.
Kwa sababu haina ubaguzi. Yeyote tu mwenye utayari, hii neema ya Mungu inayobadilisha watu ipo kumbadilisha.
Yes.
Neema ya Mungu iokoe wanadamu imefanyaje?
Wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
Imefunuliwa. Hii neema ya Mungu iliyofunuliwa ukiipokea kwa dhati moyoni mwako, inaanza kufundisha cha kufanya. Hauhitaji hata mtu akusimamie. Inakufundisha kukataa ubaya wa nini?
wa kidunia,
Wa kila namna, ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia, na kusaidia kuishi maisha ya haki, kiasi na utauwa au ucha Mungu wa kweli.
za kidunia. Yes. Kiasi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Hapa hapa ambako wengine wanapuyanga, hapa hapa ambako kila mtu anajitetea, oh, sisi wanadamu tumevaa mwili. Hapa hapa unaishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa msaada wa neema ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Sasa nimeongea mengi, nimekuonesha Mungu alimuumba mwanadamu asitende dhambi. Mungu alimuumba mwanadamu ampendeze Mungu. Hayo ndo mapenzi ya Mungu. Alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Lakini nimekuonesha madhara ya dhambi, madhara matano tu nimetaja kati ya mengi. Lakini pia nimekuonesha suluhu ya dhambi ambayo ni Yesu Kristo. Yesu akiingia ndani yako, jambo linatokea, kitu kinatokea. Hautaweza kueleza umebadilika badilikaje, lakini utabadilika. Huo ni uhakika. Mimi nayeongea na wewe nina miaka 19 tangu nimempokea Yesu kuwa mwokozi wangu. Ni kijana mdogo wa miaka 32, lakini niliokoka nikiwa na miaka 13. Na katika hiyo miaka Yesu amenitunza mbali na dhambi. Ninaishi kwenye ujana na karibia kuvuka ujana, na dhambi haipigi hodi kwenye maisha yangu. Yesu amenipa nguvu ya kuishinda. Huyu Yesu aliyenibadilisha anaweza kusaidia wewe zaidi. Ikiwa mimi niliokoka nikiwa na miaka 13 na miaka 19 sasa, wewe utashindwa nini? Maana yake wewe mtu mzima ni rahisi zaidi, maana unajipambanua, umeelewa kwa kina, umefahamu kwa uzuri, na ukifanya maamuzi unafanya maamuzi yanayoeleweka. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kufanya maamuzi, ninakwenda kuwaruhusu vijana wasogee wakupatie business card yangu ambayo ina maelezo ya majina yangu kamili, kanisa liko wapi, ratiba ya ibada. Vijana wanapita hapo. Kama umeguswa na neno na ungependa kutufahamu zaidi, kama umeguswa, usimpe ambaye hataki, asiyetaka usimlazimishe. Injili ni hiari, neno la Mungu ni hiari. Anayetaka mawasiliano ya mchungaji niliyekuwa ninahubiri yako hapo, unachukua kwa hiari yako. Wanapita hao vijana, chukua kama unahitaji. Unaweza ukawa na mambo yako, unahitaji msaada, umeelewa neno la Mungu, unatamani kumjua Mungu, unatamani kupiga hatua katika mahusiano yako na Mungu. Chukua hizo business card kwanza, itunze, alafu kwa muda wako na wakati wako utapiga namba mojawapo kati ya hizo nne zilizoko hapo. Kuna namba nne, wapelekee rafiki zangu wa bodaboda pale mbele kabisa. Kwa muda wake atapiga apate msaada wa kushinda kutoka kwenye dhambi na maisha yasiyofaa. Mpatie, wapatie, wapatie. Wapatie watu wanaohitaji kwa hiari yao. Wapatie tu. Na wasubiri mwapatie, alafu niendelee. Yeyote ambaye angependa mawasiliano na sisi ili kutusaidia kumjua Mungu zaidi, tukuunganishe na mitandao yetu ya kijamii ya kujifunza neno la Mungu, YouTube, WhatsApp, Facebook, kila mahali, ili uendelee kumjua Yesu pia. Business card hizo zina mawasiliano yote, business card zina mawasiliano yote hapo. Chukua tu kwa faida yako. Mungu akikupenda anakupatia watu ambao wanakuambia ukweli. Mungu akikupenda anakupatia watu ambao wanaipenda roho yako isipotee milele motoni jehanamu. Chukua hiyo business card. Sasa wakati unaendelea kuchukua business card, wewe ambaye unasema kwa hiari yangu namhitaji Yesu, nimesikia na nimekuwa nikiteswa na dhambi, inawezekana isiwe kubwa sana, lakini dhambi ni dhambi. Ili mradi umeshindwa kuacha mwenyewe kwa nguvu zako, unahitaji msaada. Neno wokovu ni neno lilotokana na kitenzi okoa. Okoa maana yake toa kitu kwenye hatari ambayo hakiwezi kujitoa chenyewe. Inawezekana wewe unahitaji Yesu akutoe kwenye ulevi, Yesu akutoe kwenye zinaa, Yesu akutoe kwenye kamari, hela yote unayopata unaibeti yote.
Haufanyi maendeleo, hufanyi chochote. Unahitaji kuokolewa kutoka kwenye kamari. Unahitaji kuokolewa kutoka kwenye zinaa na uasherati. Unahitaji kuokolewa kutoka kwenye chuma urete. Wewe ndio unayekula hela za wenzako hapa. Unahitaji Yesu akutoe, akupe akili njema inayoweza kufanya kazi za harari na sio kupata hela ya rahana kama hiyo. Kwa hiyo watu tunatofautiana, tunataka Yesu atuokoe wapi? Yeye ni mwokozi wa watu wa namna zote. Anawaokoa walioshindikana, anawaokoa ambao wana unafuu lakini bado wamekamatwa na dhambi. Yesu anaokoa watu wa namna zote. Leo ni siku yako ya wokovu. Neno la Mungu linasema wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni leo. Saa ya wokovu. Alafu kubwa zaidi, Yesu alisema yeyote atakayenionea haya mbele za wanadamu, mimi nami nitamuonea haya siku ile mbele za Mungu Baba na malaika zake. Yaani yeyote ambaye hawezi kumwamini Yesu na kukiri mbele za watu wazi, akakubali kumpokea waziwazi, huyo pia asahau pia siku ile kutambulishwa mbele za Mungu. Ndio utaratibu. Nisomee kitabu cha Marko 8. Kuna wengine wanasema nimekuelewa mchungaji, lakini naogopa bodaboda wenzangu watanisonga ukiondoka. Watasema wewe umeokoka kabisa. Hey. Nisikilize, usimwogope yeyote. Kila mtu unayemuona huyo ni mjanja kwa sababu hajaingia kwenye jeneza tu. Akiingia kwenye jeneza anakuwa anaonekana pamba za puani tu, hana lolote, asikutishe. Kama ni kuokoka, okoka kwa ujasiri wote. Hata mimi nimeokoka. Si unaniona ninavyopendeza jamani? Nimevaa zangu vizuri, koti ya gharama, kizibao cha nguvu, kadeti ya bei kubwa, kiatu cha hela nyingi. Utaniambia nini? Wanaookoka sio washamba tu. Wanaookoka sio waliochoka wanazao. Mimi ni injinia wa umeme kwa shule. Digrii yangu ya umeme imelala kichwani hapa. Utaniambia nini? Ni mchungaji nasimamia makanisa 10. Lakini kufuata wewe huko kijiweni. Watu wanafikiri wanaookoka ni washamba washamba, wajinga wajinga fulani hivi waliopoteza matumaini. Oh, hata sisi watu ambao ni matarajio na mategemeo makubwa kwa nchi tumeokoka, tumejaa Roho Mtakatifu, tumejaa upendo wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa nitakushangaa wewe sasa ambaye unakimbiza mia mia yako hapa halafu hutaki kuokoka. Itakuwa jambo la ajabu sana. Lazima tuambie ukweli, yani lazima tuseme ukweli. Ukweli unauma, lakini ndio ukweli sasa. Kwa sababu watu waliotuhubiriaga injili zamani walikuwa ni watu waliochoka, waliochoka choka. Wale wazee wetu wa kwanza kuhubiri injili, wanatembea kwa miguu, viatu vimeliwa, sori imeliwa upande. Sikiliza, warokore wa siku hizi ni wajanja, ni warokore waliojaa Yesu ndani. Wananyoa vizuri kama mimi unavyoniona na wanachunga ho vizuri kabisa. Wana smartphone za hela nyingi. Yaani maana yake anajaribu kuambia ili usije ukafikiri kwamba wewe ukiokoka sasa umeshuka viwango, umepanda viwango, umeungana na wajanja wenzako. Sasa hapo ulipo kwa hiari yako unasema ninamhitaji Yesu. Niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, nimechoka na dhambi. Nahitaji kuanza moja na Mungu. Mimi sitakusumbua, sitasema inua mkono wala chochote, ila nataka hapo ulipo urudie sala hii kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Mungu aonaye sirini, Mungu aonaye moyo atakuokoa na kubadilisha. Na ukiokoka, dhamiria kutoka ndani ya kwamba sirudi wapi tena?
Dhambini.
Sirudi wapi tena?
Dhambini.
Yesu alipokuwa akimgusa mtu alikuwa anamwambia angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Tende dhambi tena.
Maana yake na wewe dhamiria, hakuna atakaye kusimamia kwa sababu ndio maana sitaki unyoshe hata mkono, maana sitaki hata kufuatilia. Sitaki hata kuambia wewe nilikuona ulinyosha mkono. Ndio maana tumetoa business card. Ukitaka kuja kanisani umjue Yesu utakuja mwenyewe. Utaki acha, sisi tunaendelea. Mara haina shida. Mbona tulikuwa tunaendelea kabla hujaja? Kwa hiyo sisi tunakuhubiria injili kwa upendo kwa sababu hatutaki upotee. Hatutaki ukose mbinguni siku ile. Hatutaki wanapoitwa watu wa kwenda motoni na jina lako liwemo. Yesu anaweza akaliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima leo. Hapo ulipo na unasema niko tayari. Kama una ujasiri mwingi kama mimi nilivyokuwa jasiri, unaweza ukanyosha mkono tukaomba pamoja. Wapo watu wasiojali lolote, kwa sababu hata wakati unavuta bangi nani anakuona? Wakati unapokuwa unazini nani anakuwa anakufuata? Mbona watu hawakufuati kwenye mambo ya ajabu? Ukiokoka ndo wanakuandama. Wala usiogope, tuko wengi tuliokoka, tuko mamilioni.
Yes.
Wewe sio wa kwanza. Ambaye ana ujasiri inua mkono tuombe na wewe unataka kuokoka. Kama una ujasiri. Kama unaogopa macho ya watu, hata usipoinua mkono wala usijali, mradi urudia sala hii kwa dhati.
Rudia sala hii wakati mtumishi wa Mungu Pastor Jordan anairudia. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako.
Wewe unayetaka kuokoka, rudia sala hii kwa dhati. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako.
Ee Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako.
Asante kwa kusema na mimi.
Asante kwa kusema na mimi.
Nimeyaelewa maneno yako.
Nimeelewa maneno yako.
Nimeyapokea moyoni mwangu.
Nimeyapokea moyoni mwangu.
Asante Yesu kwa kulituma neno lako ili uniondoe kwenye hukumu ya Mungu itishayo.
Asante Yesu kwa kulituma neno lako ili uniondoe kwenye hukumu ya Mungu itishayo.
Mchana wa leo kwa hiari yangu na ufungua
Mchana wa leo, kwa hiari yangu na ufungua moyo wangu, uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unipe Roho wako Mtakatifu atawale maisha yangu, niwe kiumbe kipya kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu.
Unipe Roho yako Mtakatifu atawale maisha yangu, niwe kiumbe kipya kwa msaada wa Roho yako Mtakatifu.
Kwa imani nimeokoka.
Kwa imani nimeokoka.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Ikiwa umeomba sala hii kwa dhati ya moyo, umeokoka tayari. Hongera kwa kuokoka. Tumia mawasiliano tuliyokupatia kuweza kuwasiliana na sisi. Mawasiliano tuliyokupatia hayo hayo, kuwasiliana na sisi kusaidia kumjua Mungu. Kama hujapata mawasiliano, kuna business card hapa watakupatia jana ili uweze kupata namna ya kufika kanisani. Mungu akubariki kwa kusikiliza. Labda nitoe dakika kama mbili tatu hapa, mwinjilisti njoo waelekeze kanisani watu, halafu waombee baraka kwenye kazi zao. Mwinjilisti Nixon. Mwinjilisti Nixon. Okay, njoo mtumishi wa Mungu Jordan.
Okay. Ya, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ya neno lake ambayo limetufikia maeneo haya. Tunatokea kanisa linaloitwa Assembly of Believers Church, kifupi ni ABC Global. Kanisa liko Salasala Kinzudi kwa Mtenga. Mtu unayetoka huku unapanda gari zinazoelekea mawasiliano, unashuka pale Mbuyuni, pale unavuka ngambo, kuna bajaji za kuchangia shilingi 700 zinakufikisha moja kwa moja kanisani. Kanisa liko Kinzudi Salasala kwa Mtenga. Hizo bajaji zinaitwa bajaji za Usukumani. Unasema naelekea Usukumani, utafika mara moja kanisani. Karibu sana ABC Global. Naomba niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana limefika kwenye mji huu. Kila unapofika mahali Yesu Kristo, kitu kikubwa kinachotokea ni kwamba lazima badiliko litokee. Ulipoingia kwenye mji, mwanga mkuu ukawa umezuka kwenye mji. Mji uliokuwa umejaa ukiwa, furaha ikatokea, amani ikatokea. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara wa maeneo haya ya Bunju Bwana. Neema yako Bwana iliyowahifadhi kuwa hai iendelee kuwatunza ndani yako. Bwana wa haki, Mungu wa uzima, bariki kazi na biashara ambazo wanazifanya kwa uhalali. Neema yako ikawe juu yao katika kila kazi njema wanayoifanya, ukawape kustawi na kuongezeka kwa kazi wanazozifanya kwa uaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila nguvu za uharibifu, kila maroho ya chuma ulete na maroho ya uharibifu yanayofanya kazi kwenye biashara za watu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo hayatafanikiwa tena kuendelea kuharibu biashara ya baba huyu, biashara ya mama huyu, biashara ya kaka huyu, biashara ya dada huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Bali neema yako ya kuwafanikisha itafanya kazi na kuwafanikisha katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote Bwana, ninaomba kati ya watu wote waliosikia maneno haya asiwepo hata mmoja ambaye atakosa kwenye ile ufalme wako. Majina yao yote yakaandikwe katika kitabu cha uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iwatunze na kuwahifadhi. Kumbuka na familia zao, wako wazazi wana watoto, wakumbuke na watoto wao, uokovu ukafike na nyumbani mwao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, walioshikwa na ulevi, walioshikwa na uraibu wa namna yoyote, iwe ni uvutaji wa sigara, iwe ni uvutaji wa bangi, iwe ni ulevi wa pombe, iwe ni zinaa, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo ninaamuru nguvu nyuma ya hizo tabia kuwaacha watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa Bwana, katika jina la Yesu natangaza kuwa mji huu utakuwa ni mji salama katika jina la Yesu Kristo, na neema ya wokovu iendelee kuwatunza watu wa mji huu. Bwana Yesu, nakushukuru na kutukuza kwa ajili ya watu hao, maana wamesikia kwa utulivu na wamepokea mtumishi wako. Bwana, baraka zikaambatane nao na utukufu wako ukawafunike katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni, amen.
Ibada zetu ziko siku za Jumapili peke yake, kwa sababu tunataka watu wafanye kazi mpaka Jumamosi wafanye kazi, kwa sababu maandiko yanasema asiyefanya kazi na asifanyeje? Asile. Neno la Mungu linataka watu wafanye kazi. Kwa hiyo tunaruhusu watu wafanye kazi Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili ni siku ya Bwana ya ibada. Tunakwenda ibadani wote. Unafunga genge, unafunga duka, unakuja kwenye nyumba ya Mungu. Unakusanya nguvu ya Mungu itakayokufanikisha siku 6 zinazokuja mbele yako, Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa hiyo tuna ibada saa 3 mpaka saa 8, ibada ya kawaida saa 3 mpaka saa 8. Alafu kuanzia saa 9 kamili mpaka 11 kamili tunakuwa na ibada ya wafanyabiashara. Sema wafanyabiashara.
Wafanya biashara.
Tunakufundisha kanuni za kufanya biashara za kibibilia zitakazokusaidia kuwa bora kwenye biashara yako, hata kama ni ndogo kiasi gani, mpaka ikue iwe kubwa. Kwa sababu biashara ni kanuni, wala sio mafuta wala sio matakataka mengine. Unafundishwa, lakini pia tunakuombea na kuombea biashara yako na mtaji wako na kazi zako, ili utakapokuja Jumatatu Mungu akutofautishe na wengine wasiomjua. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wafanyabiashara wote tungetamani kuwa na ninyi kanisani. Namba za simu mmepata. Kama hujapata wakati tunafunga funga hapa, sogea uchukue kipeperushi. Sogea uchukue business card. Jumapili ni kuone ibadani na nikuone kwenye ibada ya saa 9 pale mpaka 11 ya wafanyabiashara. Mungu awatunze watu wa Bunju. Kama mmenielewa sema Mungu oye! Mungu oye!
Mungu oye!
Mungu awabariki watu wa Bunju.